Huu mkubwa ambao mnaosikia ulikuwa unaitwa Stiegler's Gorge, lakini sasa hivi tunaita Julius Nyerere Hydropower Project. Una historia yake huu mradi. Kwa nini Stiegler's? Stiegler's kwa sababu toka wakati wa ukoloni, serikali ya ukoloni ilituma wataalamu wake, na mtaalamu mmoja alikuwa anaitwa Engineer Stiegler's. Alienda kule kwenye bonde la Mto Rufiji kufanya utafiti wa kuweka bwawa kwa ajili ya umwagiliaji na masuala yote ya uvuvi. Lakini ilianza 1901. Mwaka 1909 akavamiwa na tembo akaanguka kwenye gorge. Ndio historia ya Stiegler's Gorge. Kwa hiyo wazo la kuwa na bwawa la kuzalisha umeme, wazo la bwawa la kuwa na swala la umwagiliaji na kilimo lilikuwepo toka zamani. Kwa ndugu zangu, nitaka pia muelewe tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Nataka tuwaeleweshe Watanzania watuunge mkono katika utekelezaji. Kwa pamoja tunaweza. Naweza kusema kwamba mradi huu wa megawatt 2115, chukulia toka tumeanza toka miaka ya 64 ambayo tumeanza na umeme wa kwanza wa maji kule Hale, mpaka sasa hivi tuna megawatt 573 tu ya maji. Sasa fikiria unaanza kutekeleza mradi wa megawatt 2115. Is a mega project ambayo players wote, watu wa manunuzi, watu wa fedha, wahandisi, watu wa mazingira, lazima tusimame pamoja ili tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo Tanzania imeamua, serikali imedhamiria chini ya uongozi wa Dr. Magufuli kwamba hili lazima litekelezwe. Na ili litekelezwe lazima tubadilike kama wanataaluma, ili tufanye kazi si kwa mazoea, tufanye kazi kwa kubadilika in order to achieve the objective. Niweza kusema mchakato huu wa manunuzi ulianza mwaka 2017 baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli kutoa agizo kwa wizara husika, Wizara ya Nishati, kwamba anzeni utekelezaji wa mradi huu wa Stiegler's Gorge. Kwa hiyo baada ya Julai 2017 tulianza mchakato wa manunuzi Disemba 2017 kwa kuandaa mahitaji ya mradi na kuhakikisha kwamba tunahusisha wadau wote, procurement, finance, engineering, bila kumwacha mtu yoyote, hata watu wa legal na watu wa mazingira. Baada ya kuandaa tukatangaza tenda December 2018 ambapo ufunguzi wake ilikuwa February 20, tulitangaza December 2017 ambapo ufunguzi wake ni February 2018. Ujaribu kuangalia muda uliowekwa. Muda uliowekwa kwa sababu huu mradi sio mdogo, ni mkubwa. Tunahitaji tupate watu ambao wanaweza wakatupatia kile tunachohitaji. Na haikuwa rahisi sana kwenye procurement process kwa sababu unajaribu kuangalia huu mradi mkubwa, nani ameshawahi kufanya? Tanzania ni mara ya kwanza na tunahitaji tupate umeme wa hakika. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi, lakini tulifanikiwa. Baada ya ufunguzi, evaluation ilifanyika. Baada ya kufanyika evaluation, ikafanyika series za negotiation mpaka tulipompata mkandarasi December 2018 tarehe 12. Sasa angalia toka ufunguzi February 2018, it took us 10 months. That is evaluation, a thorough evaluation. Vinginevyo hutapata unachokihitaji. Thorough evaluation, thorough negotiation. Negotiation, it took us 3 months. Miezi mitatu tuna negotiate. Kwa sababu sio rahisi, mradi ni mkubwa sana. You talk of mradi baadaye bei nitasema kwamba cost yake ni kiasi gani, lakini lazima umakini uonekane kwa wanataaluma wote tuliohusisha. Kwa niseme mabadiliko yaanze kwa taaluma moja moja, lakini in totality kama Watanzania wenye taaluma tuhakikishe kwamba we stand for our country, tuhakikishe kwamba tupate kile ambacho tunakihitaji, value for money ionekane, lakini tupate the quality product and quality services at all time. Niweze sasa kwenda kwenye procurement process. Nisema mwaka 2018 Disemba tumepata mkandarasi ambaye ni kutoka nchi ya Egypt, Misri, anaitwa Arab Contractors na El Suez Electric, na value ya hii contract ni shilingi za Tanzania trilioni 6 bilioni 558 milioni 579 983 500 na senti 28. That is the value. Sasa angalia value hiyo. Sasa tungefanya haraka haraka kwamba procurement tunawahi, we don't look for the quality, tungepata kitu gani? We couldn't achieve. Kwa hiyo niseme lazima tuhakikishe kwamba tunapata kinachotakiwa, lakini mradi huu tutautekeleza kwa miezi 42 ambayo ni miaka mitatu na nusu. Uone sensitivity ya huu mradi, na tuko determined kwamba wataalam wanaosimamia hawa, bahati nzuri sana ni Watanzania. Mradi huu unasimamiwa.
TANESCO kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msimamizi mkuu, lakini tuna consultant ambaye pia ni Mtanzania anatoka TANROADS, kama ni TANROADS Engineering Consulting Unit. Kwa hiyo tunamsimamia mkandarasi. Tungeweza kwenda nje, lakini tunasema hapana, tuna miss kitu gani? Kama ni kusoma pamoja, tunasoma na wataalamu hawa ambao labda wao ni weupe. Kwa nini tusijiamini? Kwa hiyo tumejiamini, tunatekeleza kwa msaada wenu wa Tanzania na wataalamu kutoka eneo mbalimbali. Sisi tunahakikisha kwamba
Ni kweli kwamba serikali imekuwa ikitimiza miradi mingi na inakaotumia fedha nyingi, na ukifuatilia michakato yote hii watu wa manunuzi wamehusika, kwa sababu hakuna chochote kinaweza kufanyika au huwezi kufanya miradi yoyote bila mchakato wa manunuzi kupitia. Kwa hiyo serikali imeshirikisha wataalamu na wataalamu wametoa uzoefu wao, na ndio maana unaona miradi mingi inaendelea vizuri, hamna miradi iliyokwama, miradi yote inaendelea vizuri. Kwa mfano ukiangalia kwa mfano mradi huu wa Sticklers au wa Mwalimu Nyerere unaendelea vizuri kwa sababu watu wa manunuzi wameshirikishwa kuanzia mwanzo wa mchakato mpaka mwisho, ndio maana inaweza kuendelea. Ingekuwa watu wa manunuzi hawajashirikishwa, maana yake wangefika mahali kama serikali wangekwama. Lakini serikali imetambua umuhimu wa professional yetu ya manunuzi na imewashirikisha vizuri, na ndio maana unaona miradi inaendelea vizuri.
Tukiangalia kuna changamoto mbalimbali, ndio maana tunakutana kwenye makongamano kama haya ya professional, kuangalia strategy mbalimbali, kuangalia changamoto mbalimbali na jinsi gani tunaweza kuzitatua. Kwa mfano, mwanzo michakato ya manunuzi ilikuwa inachelewa, lakini sasa Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma PPRA wameanzisha mfumo mpya unaitwa TANEPS, mfumo ambao utakuwa na uwazi na haki katika ufanyaji wa manunuzi zaidi. Sisemi kwanza mwanzo kulikuwa hamna haki, lakini kutakuwa na uwazi zaidi, na pia kutakuwa na kuwaishwa kwa michakato ya manunuzi ifanyike kwa wakati, kupunguza kutumia muda mwingi usiokuwa na maana katika manunuzi. Kwa hiyo mchakato wa TANEPS utapunguza sana vitu vingi, vitu vingi vitakuwa vinafanyika electronically. Kwa hiyo itasaidia sana.
Mimi nawashauri wanataaluma wenzangu kwamba tusivunjike moyo, tufuate taratibu zote tulizowekewa na bodi zetu, ili mradi hata hizo kashfa zikitokea au labda mtu kanyoshea kidole kwamba kuna kitu pale kiko chini ya ubora, watakuja watu kuja kukagua. Kuna kamati za ukaguzi watakuja kuona kama hiki kilikuwa chini ya kiwango, hiki watu walikula 10%, hiki nani. Kwa hiyo cha umuhimu ni kufuata tu taratibu na kila kitu nadhani kinaenda sawa.